Ehe, unafanya nini hapo?
Mbona kama uko sawa?
Ya, kimsingi.
Mimi sijakuzoea kuwa hivyo.
Unajua niko na mtoto nimempenda.
Nani huyo?
Hichi kishuka chako hapa nyuma, kile kibinti kilokole kile. Kile kinakopesha kopesha vikoba kile kimagi.
Shoga yangu mimi Magi. Tuache kwanza. Haya, wewe mambo ya kupenda wapi na wapi? Na umeanza lini?
Sikia. Moyo hauna kichaka. Kwani mimi sina nafasi ya kumpenda?
Nani?
Mimi namuelewa sana mtoto kitambo.
Lakini kaka, mimi naona yule mwanamke hakufai. Hivi unaweza kuamini kama yule mwanamke aliweza kutembea nako kwa mdogo wako?
Kamba namba hizi.
Huyo huyo tena nahisi mpaka kutembea naye kashatembea naye.
Wewe wanawake wote mbwa kama mama yangu. Pia mimi namuelewa ni kitambo.
Sawa, unamuelewa. Lakini mimi sioni kama yule mwanamke ni sahihi kwako. Sawa, kama umeamua sasa hivi kupenda, umeamua kufunguka moyo wako, tafuta tu mwanamke mwingine, lakini yule hakufai.
Mimi nikiangalia mtaani hapa naonekana kama mwanamke anayejistiri mstaarabu fulani hivi.
Hebu mbona watu kama wale pale wanakuwa sana sana watu wenye dini huwa wanaficha maovu yao katika dini zao. Sasa pale hamna mwanamke kabisa, yaani sikushauri.
Basi nimekuelewa. Fresh.
Sawa, mimi ngoja kukuaga hapa, nataka niende sokoni.
Oh.
Haya.
Kweli wanawake wote mbwa na sio mama yangu. Kibinti nakiona kilokole kismart, kumbe takataka tu. Wow.
Hivi mwanangu, sasa ndo nini hivi? Nasema kolo, anipeleka kwa mtu mwenda anipiga kama vile hapa ananiumiza. Tena sitoshi na kisu chako na pia unapigwa.
Hivyo hivyo wewe mtu unamuonaje? Yaani mtu anabonda kama nini bwana?
Usiniambia kolo.
Yaani sijui hata nikwambiaje mwanangu. Da. Kazi ya walevi.
Waura chini.
Shikaji ana shida yake akipata hela kazi yake kulewa tu. Sijui anawazaga nini yani.
Ngoja kwanza. Vipi wa bwana?
Mwanangu maisha yake yana shida sana.
Mwenyekiti wewe usiniambie maisha yangu yana shida.
Mwangalie bwana.
Unanilisha. Usiniambie maisha yangu yana shida. Komwe kama nani. Vipi wewe?
Kama kawaida.
Mbona mnaongea sehemu mnaongea.
Kuna tatizo mwanangu.
Tatizo.
Si mwanao kanipeleka kwa jamaa yake, sijui asema anauza bangi yule.
Hebu nisikilize. Subiri, sikiliza. Jana hapo tumetoka wapi? Tumetoka maskani. Sherehe kuna mwanangu. Kwa tu maskani tukasemaje? Tuingie naniu maskani tulivu nyingine. Kweli bwana, tuko njiani tukakutana na mrembo mzuri. Akaja Fulani hivi. Ah, ushaanza mambo yako. Hii sasa ana mbala kubwa, ushaelewa, snap snap. Kaambia mwanangu asikiliza, huyu mtoto unafanyaje? Kama unajua itikadi zetu.
Ya.
Tunazielewa mwenyewe.
Ya.
Kweli bwana, fuatilia fuatilia fuatilia. Manjegeka manjegeka, si unajua. Hii kaka ukichora hivi mtoto mzuri. Ah. Kweli bwana. Mwanangu kaenda. Chukua simu ile. Ah, itotukutu.
Jamaa anapiga, yani mama kanipiga, afu isitoshe na mwamba yuko bwana kisu, afu bado naye kampiga vile vile.
Kwa baba yule mtu anapiga. Yaani yule mtu anapiga. Yaani sijamzania.
Ushamjua mshikaji mwenyewe?
Sijapata bado.
Mshikaji fulani hivi, mlaza fulani anauza uza bangi, mdogo wake mfupi mfupi hivi anaitwa Wizkid, afu dada yake anaitwa Feti.
Mnazunguka. Ulisikia?
Yule dogo yule kibaka dondile yule.
Eh,
Ha!
jamaa mwenyewe ushamjua hivi yule mdogo wake mfupi mfupi hivi anaitwa Wizkid, dada yake anaitwa Feti.
Nimempata huyu jamaa sasa. Nimempata. Si huyo anamuita sijui Salon, sijui Salon, sijui Stallone, wana kitu.
Stallone.
Wanamuita Stallone.
Eh,
Ha! Yaani si katika vitu mmevikanyaga ni hicho. Aisee, mmeenda kuyatimba. Yesu na Maria. Sijui nawaambia nini lakini haya sitini. Ni bwana huyu jamaa hafai. Yule jamaa kuna tukio lake nilishuhudia, mwamba anakimbia kama kiberenge. Anakimbia kama zachikana. Yule hatari. Sijui mmenipata. Ehe. Na yule mwamba yule unapomuona pale alipo pale. Yule katoroka jeshi.
Ah?
Ametoroka jeshi. Na alikuwa na nyota hivi. Sione mtu katoka pale anaenda kuuza bangi, unaona mtu wa kawaida.
Mama mwili wake umejazia jazia hivi, alafu mfupi mfupi hivi.
Ndio, ndio. Namsemea mimi. Sijui mmenipata hapa kaka.
Shakupata.
Na tukio lake lilikuwa kama hivi.
Mkuu. Afande, kijana anatoka nduki hatari. Tumemkosa. Lakini tuombe tupe muda tutampata tu, atakamatika vizuri sana. Ndio afande. Sawa mkuu. Asema tufanye juu juu ya chini tumpate yule.
Poa, vipi kaka? Mbona kama hivyo vipi? Mbona imemia juu vipi? Shokari. Mbona sikuelewi askari wangu? Ushaharibu nini huko mtaani?
Sasa mdogo wangu kazi zetu tunazijua.
Ah, naelewa.
Leo Mbongo alikuwa ananinasa.
Ah!
Mbongo anakimbia kana kula miguu ya kuku.
Bwana ni noma sana. Kwa hiyo umetoka kwenye dukaji hapo?
Mazoezi.
Tukamaliza.
Oa. Mama kama geti linagongwa kwa nguvu. Sio tumeleta pila hapo mwanangu mtaani.
Kaka aliomba analetea pila maskani.
Eh, mo.
Makuta anakuja. Mzigo mtulize salama.
Wako ngapi?
Wako wawili.
Ndio hao wanagonga getini. Wa fresh fresh kidogo. Sikia sasa. Askari wanagonga. Wako wawili. Na unajua hapa ndani kuna mizigo kibao. Sikia sasa mwanangu. Wewe simama kama mimi. Kama mimi. Shika bai.
Mchezo mimi naucheza. Mimi naucheza huko kaka mbona. Sikia sasa. Acha mimi nikaimbe nao.
Kausha hii.
Acha mimi nikaimbe nao.
Sikia sasa. Usikubali wakukamate. Unanielewa? Usikubali wakukamate. Yaani hakikisha unatoka ili wasiingie hapa ndani. Nakukubali mwanangu hizo.